Haleluya, mtu wa Mungu, naomba nikutofautishie kitu hiki kwamba mtu wa watu huishi watakavyo watu, bali mtu wa Mungu huishi atakavyo Mungu. Naomba kwa hili utanielewa tu. Mtu wa watu huishi atakavyo watakavyo watu, bali mtu wa Mungu huishi atakavyo Mungu. Watu wapende wasipende, hudili sana na kutaka Mungu apende. Mtu wa watu huishi watakavyo watu, huvaa watakavyo watu, hunena watakavyo watu, bali mtu wa Mungu huishi atakavyo Mungu, huvaa atakavyo Mungu, hunena atakavyo Mungu. Wengi shauku ya mwili, shauku za mwili zimepelekea sana kujuta. Wengi shauku za tamaa za mwili zimepelekea sana wengi kujuta, wengi kuumia, wengi kuteseka, wengi kulia, bali kutafuta sana kumpendeza Mungu apende unavyoishi, apende unavyonena, apende mienendo yako, apende tabia zako. Wengi kumepelekea sana furaha ya kweli, amani ya kweli, kicheko cha kweli, na kutafuta sana kuishi watu wapende ni sawa sana na kutaka sana Mungu achukie, kwa maana shauku ya mwili siku zote ni kifo. Shauku ya mwili siku zote ni kifo. Ngoja nikusomee maandiko kadha wa kadha wa hapa, naamini tutaelewana tu. Shauku ya mwili siku zote ni kifo. Usiishi mwili utakavyo, bali ishi Mungu atakavyo. Usiishi watu watakavyo, sawa na watu watakavyo. Ishi sawa na Mungu apendavyo. Mungu akipenda, watu wapende wasipende, watapenda. Watu wakipenda, ukitafuta sana kuishi maisha ya kutaka sana watu wapende, hiyo Mungu huchukizwa sana na maisha ya aina hiyo. Ngoja Warumi ile sura ya Warumi ile sura, kabla ya Warumi, hebu tuangalie hapa Yakobo, tuangalie Yakobo mahali fulani hapa. Yakobo 4:4 anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Bali basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwazani maandiko yasema bure? Anasema enyi wazinzi, kawataja wazinzi. Sasa mimi hapa naoneshea enyi wazinzi, enyi waongo, enyi wenye tamaa, enyi wenye hasira, enyi wasengenyaji, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kujifanya kuwa adui wa Mungu? Au mwazani maandiko yanena bure? Au mwazani maandiko yanena bure? Ikikwambia ni kulia, ukienda kushoto umeumia. Ikikwambia ni kushoto, ukienda kulia umeumia. Biblia ikikwambia mbele, ukienda nyuma umeumia. Ikikwambia nyuma, ukienda mbele umeumia. Nipo pale pale kwamba usiishi watu watakavyo, bali ishi Mungu apendavyo. Kwa maana mtu wa watu huishi watu watakavyo, bali mtu wa Mungu huishi Mungu apendavyo, kwa maana yeye hudili sana na Mungu apende. Maisha yake, tabia zake, mienendo yake, kuvaa kwake, mtazamo wake, nia yake, malengo yake. Mtu wa watu huishi watu watakavyo. Unaishi sawa na watu watakavyo, sawa na ulimwengu utakavyo, sawa na system ya dunia itakavyo. Ndio maana imepelekea sana kunywa viduku, imepelekea sana kuvaa kwa hiyo kinachoitwa usharobaro, imepelekea sana uishi vile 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 watu watapenda. Kwa maana watu hupenda sana uvae unywe kiduku, watu hupenda sana uvae kimalaya malaya, upenda sana uvae kisela kisela, watu hupenda sana uvae kwa namna ambayo watasema ndo hiyo ndo ya wadunia, hiyo ndo ya walimwengu, hiyo ndo ya walimwengu. Tafuta sana kuishi sana Mungu apendavyo, Mungu atakavyo. Usitafute sana kuishi maisha ambayo watu watasema hapa sasa, hapo ndipo. Hebu tafuta sana, dili sana kuishi maisha ambayo Mungu atapendezwa kwayo. Hebu tuangalie maandiko, tuangalie maandiko, tuangalie maandiko. Warumi 8, kwa maana shauku ya mwili ni kifo. Shauku ya mwili siku zote ni kifo. Itakupelekea, mwili utakupelekea uishi vile sawa na dunia itakavyo, kwa maana mwili hutaka sana starehe. Mbele ya starehe kuna maumivu, kuna magonjwa, kuna kifo. Mwili hutaka sana wakati wote uishi kwa namna ambayo itaonekana hapo hapo sasa mwili ndio unafurahi. Siku zote mwili hulenga sana, hulenga sana, hulenga sana maumivu mbele. Mwili hulenga sana chochote ufanyacho, hulenga sana mbele uumie, hulenga sana wewe ufe. Sasa usiishi sawa na mwili utakavyo, usiishi sawa na watu watakavyo. Ishi sawa na Mungu apendavyo. Ishi sawa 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 na Mungu apendavyo. Ukiishi sawa na Mungu apendavyo, hautaufuata mwili huo. Ukiishi, ukitafuta sana kuishi maisha ambayo Mungu atapenda, atapendezwa, hautaufuata huo mwili. Ukifuata mwili, mwili unalenga kifo, mwili unalenga wewe uumie, mwili unalenga wewe yakukute majuto, mwili unalenga wewe ulie. Lakini sasa ishi sawa na Mungu apendavyo. Warumi 8 na ule mstari wa 8 anasema, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Na ile hapo anasema hawezi kumpendeza Mungu. Kwenye Yakobo pale kasema amjui ya kwamba kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Akaongeza kusema kwamba wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Hawawezi kumpendeza Mungu. Mwili hutaka sana kuishi, watu hutaka sana uishi kwa namna ambayo watasema hapo sawa. Mwili hutaka sana uishi kwa namna ile ambayo mwili utaridhika. Lakini Mungu sio hivyo. Mungu hutaka sana uishi apendavyo. Kuna wakati kuishi Mungu apendavyo, mwili haupendi. Mwili haupendi kuomba kila siku. Mwili haupendi mifungo. Mwili hutaka wenyewe ule kila siku. Sasa tafuta sana kuishi maisha ambayo Mungu atapenda, Mungu atapendezwa. Kuvaa kwako Mungu apendezwe, kunena kwako Mungu apendezwe, kuishi kwako Mungu apendezwe, kuvaa kwa maisha yako yote, mfumo wako wa kuishi Mungu apendezwe.
Mtu wa watu huishi watakavyo watu, bali mtu wa Mungu huishi atakavyo Mungu. Hudili sana na Mungu apende maisha yake, hudili sana na Mungu apende kunena kwake, hudili sana na Mungu apende chochote afanyacho, Mungu apende. Mtu wa Mungu ndo hudili na hayo, bali mtu wa watu hudili na watu wanioneje. Mtu wa watu hudili na watu wanioneje, watu wanichukuliaje? Ebu hili nitakavyoishi niishi watu watakavyopenda. Sasa usiwe hivyo wewe, usiwe hivyo. Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule. Yeye ni Alfa, yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Ni yule yule, habadiliki, habadilishwi na chochote, habadilishwi na teknolojia, habadilishwi na mtu, habadilishwi na ulimwengu, bali yeye ni yule yule. Kwa hiyo wale waufuatao mwili hutafuta sana kuishi watu watakavyo, bali mtu wa Mungu huishi vile atakavyo Mungu. Kwa maana ukiishi Mungu apendavyo, Mungu atakavyo, ukivaa Mungu atakavyo, maisha yako yote ukiishi Mungu apendavyo, atakavyo, watu watapenda, watu watapenda. Kwa hiyo tafuta sana kuishi maisha ambayo Mungu atapenda. Shauku ya mwili siku zote ni kifo, ni kifo. Hauombi, mwili unakupelekea kifo. Uwe hauishi maisha ambayo Mungu atapenda, atapendezwa. Unaufuata mwili, na wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana na yanyoshe mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Amen.